Balozi ana raha, hakuna matata. Karini yuko hapa, hakuna matata. Wageni wetu wanayo nguvu,
Leo ni siku ya 4, tunaondoka hapa Third Cape Cliff tunakwenda Kibo ambapo tumetoka mita 3800 kutoka usawa wa bahari, tulala hapa na tunaenda 4700 Kibo. Na tukifika pale tutapumzika kidogo, ndio usiku tutaanza summit. Kwa hiyo tunategemea tarehe 5 tuta summit.
Madamu wetu anatembea, balozi wetu wa utalii.
Siku ya 4 kwa kweli, kama tunasema kama ni kucheza mziki ndio tulicheza hasa, kwa sababu kwanza ni kilomita 9 ambazo sasa ndio unaanza unatembea katika elevation ya kwenda hivi ili kuweza kufikia hicho kituo cha Kibo mita 4720. Haikuwa rahisi. Tangia naondoka miguu inauma na nini, kwa hiyo nikawa ninatembea katika pesi ndogo, lakini pia kuna viuvu milima lima, na pia unaona kama ni hapo tu hapo tu, lakini nilitumia almost masaa 8 ili kuweza kufika Kibo. Kwa vile kwamba nilikuwa na lengo la kufika kileleni, ilinipasa niendelee kutembea katika pesi ya kawaida, lakini pia na kunywa maji kwa wingi. Hiyo nakumbuka siku nilikunywa karibu maji lita 4. Nilipofika Kibo Hut, nimefika tu hivi ile manyunyu ya snow yanaanza sasa kushuka, nilichofanya cha maana zaidi ni kukimbia tu kwanza kwenye kibao nipige picha, lakini pale I was so emotional, naanza kulia na nini. Kwa nikatoka pale nikaenda kusaini kitabu cha wageni na nikachukua kwa kweli ukurasa mzima, Isabella Daniel Mwampa, imejaa kwa ukubwa kabisa. Kwa hiyo ule usiku tukawa tumejiandaa, na kuanzia saa 7 tukaanza kuamshwa, na kwa sababu tulikuwa tumechoka kwa kweli, saa 7 tukaanza kuamshwa ili tunywe chai, wakatuwekea chai na popcorn, tukawa tunavalishwa hivi tunabadilishwa hivi na nini. Hapo kwa kweli tulikuwa tunavalishwa kila kitu. Lakini mwisho nikajitia nguvu, tukaanza kwa ajili ya kwenda kusummit. Kwa hiyo ilikuwa ni usiku tunatembea taratibu pole pole na nini. Sasa kabla ya kuondoka tulipimwa oxygen. Mimi ya kwangu ikawa ni 70 tangia jana yake. Sasa nikasema sio nzuri sana na nini, na pressure ikawa inashuka inapanda, haieleweki. Kwa hiyo tukaanza kusummit, tumekwenda taratibu na nini, fika mahali nikawa siwezi kabisa, na ikawa inazidi kushuka oxygen.
So I'll try my best, but I think I have tried my best. Yeah, sure. Sure, but it's not easy, but if it's easy, ninaamini next time Penzeti kileleni December I'll make it, kwa sababu 2019 niliishia tu Kibo, wala sikujua hata huko. Lakini hapa tumeshatembea masaa mangapi, Dastan?
Saa 1 dakika 45.
Oh, saa 1:45. So I'm trying my best to see where I can see, where I can reach, but it's a very good thing. Everybody should try. Everybody should try. Yeah, kuna watu wameshindwa zaidi ya mara 10, mara 20, and then wanakuja wana make it. So I have a dream that I'll make it one day. Yeah. So yeah.
Kwa hiyo Dastan akasema, mama umejitahidi sana balozi, kwa hiyo tuanze tu kushuka. Lakini ninachomshukuru Mungu kwamba at least niliweza kuamka na kuonesha ile nia ya kusummit. Kwa hiyo nilichojifunza ni kwamba nia, penye nia pana njia. Tukaanza kurudi tu.
Leo ni siku ya 5 ambapo tumesummit kidogo kutoka 4720 nimefika at least 4900, na kulingana na maelezo ya guide kwamba oxygen ilikuwa inashuka pamoja na nini na pressure, nini?
Na pressure.
Pressure, yes. Kwa hiyo tukapata ushauri kwamba lazima tushuke. So hapa tunapoondoka tunaondoka Kibo tunaenda Horombo, tutalala pale. Na sasa hapa ni upepo mkali, kwa hiyo lazima nipake sunscreen ili Pauke. So tumeshinda kwa kiwango fulani. 4720 sio kitu kidogo. Yes.